Shikamoo mzee.
Marahaba.
Karibu.
Hivi una agenda gani kwanza?
Kwanza mzee nitangulize samani. Kuna mambo nilikuwa nategemea, sasa kidogo bahati mbaya yameenda tofauti. Lakini siku mbili tatu hizi nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Miezi miwili. Hela sioni.
Nivumilie mzee wangu, samahani sana, nivumilie.
Eh? Nahitaji hela. Na kama umeshindwa chumba, basi toa kila kitu chako uondoke. Mimi nitafute dalali muingize ndani mtu.
Usifanye hivyo mzee wangu. Kama si leo nafikiri hata kesho au kesho kutwa asubuhi naweza nikakupigia simu mzee wangu kuja kuchukua hela.
Haya, nakugea siku 2.
Yaani mimi Robert nimechoka. Maisha ya kwenda nyumbani kurudi, kwenda nyumbani kurudi. Unajua nimechoka?
Karo, mimi naelewa hilo. Unajua hata mimi sipendi haya maisha, na ndio maana najitahidi kupambana ili mradi tuishi maisha ambayo tunaweza tukafurahia.
Hivi unapambana nini? Kila siku wewe unapambana tu ufanikiwe. Wewe unadhani haya maisha ni mazuri haya? Mimi sifurahishwi nayo kabisa bwana.
Umeona hapa ninavyokuambia Karo, yule mzee amekuja hapa muda si mrefu, alikuwa anadai pesa yake ya kodi. Kwa hiyo pia bado ni changamoto, najaribu nitoke nikaangalia hata kibarua sehemu, ili mradi nimpatie hata kama nitapata yote au nusu.
Sasa mimi nazungumzia hayo masuala ya lini mimi utanioa nije nikae hapa kwako moja kwa moja? Mimi nishachoka kukaa nyumbani eti.
Lakini Karo, mimi si nilishai kukwambia kwamba uchukue vitu vyako nyumbani kwenu uje hapa tukae wote?
Hivi Robi, mimi nibebe vitu vyangu nije nikae hapa? Wazazi wangu mimi watanichukuliaje? Mimi sio mwanamke wa hivyo unajua. Mimi nina wazazi, siwezi kuja kujikalia hapa tu, nimekuja tu nakuja najileta. Haupo serious wewe.
Subiri.
Alafu nisikilize.
Mbona unatumia hasira?
Sio hasira bwana, na vitu vingine vinakera. Nipe basi ile hela nilokuambia.
Ile 7,000.
Ndio.
Ya nini? Mbona hela nyingi sana?
Na matumizi yangu binafsi.
Sasa umesikia Karo? Hapa mimi nina hii hapa 2,000. Ndio nilikuwa nataka nifanye nauli katika mizunguko mizunguko, lakini usijali, nitajua nafanyaje. Kama nikibahatika kupata nitakutumia hiyo nyingine.
Sasa mimi 2000 jamani, 5,000 natoa wapi? Yaani bora hiyo shughuli tu ingekuwa sio ya kwetu. Shule ya mamangu mdogo kabisa namtoa mwanae 40, mimi 5,000 natoa wapi 5,000?
Pokea tu mama, pokea tu mamangu, usijali, maisha yanaweza yakabadilika muda wowote.
Sasa mimi nilikuomba muda mrefu na nikakwambia kabisa shughuli ishafika tu kesho kutwa. Haya bwana. Naondoka.
Sawa, basi hilo swala ambalo umezungumza mimi nitajitahidi kulifanyia kazi pia.
Haya poa.
Hapana, si ofa.
Kwa hiyo umenipakiza bure.
Ni muhimu kuliko hela unonipa.
Haya. Kweli.
Ila zingatia maneno niliyokuambia.
Haya, poa.
We Konga. Hebu njoo. Mbona upokee simu zangu?
Simu? Niliweka silence.
Yaani uliweka silence tangu asubuhi na maana simu zangu tangu asubuhi huzisikii, si ndio?
Kwani kuna shida gani?
Yaani kuna tatizo kwenye kujibu message. Yaani message zangu kuzijibu zina tatizo pia, si ndio?
Vipi, mbona masaa yamezidi sana? Maana nimekuita mara moja, naona mnachukua masaa 100. Vipi kwani?
Au ni dada ambaye anakusanya hela za taka.
Hebu rudia.
Kwani kipi ambacho hujasikia? Ni mdada wa takataka. Sasa kwa hapa babani mnasimamishana kwa sababu anakudai takataka ama ni kwa sababu gani?
Yaani alikuja nyumbani kanikosa, kondo kanifuata huku, yani hapa kapita kanikuta.
Mimi nani umesema? Rudia kauli yako. Mimi nani? Mimi nani?
Muulize basi anadai shilingi ngapi tumpe urudi ukakae pale. Nimpita barabarani unayeungwa na jua upate hela za takataka.
Kwani wewe nani? Mbona kama una maswali mengi? Wewe nani? Wewe nani?
Samahani sana, ongea na mwenye mbwa, siongee na mbwa, sawa? Ikiwa kama mke wake wa Konga, sawa?
Sasa kama wewe
Mke nne mweka mjini mume wangu, mnayemwona anashiba na kana Samboi mtaa mzima mnamtamani, si mnamuelewa? Samahani sana dangu, njoo taratibu, tena njoo kwa ustaarabu kabla sijakuharibia siku. Kaa kimya, maana sichelewe kumfundisha mtu ladha ya kachumbari ni nini. Sijui umenielewa?
Sasa kama wewe ni mumeo, mimi ndo mke mwenzio. Upo kama wewe amlisha kilo 2, nusu ya hizo kilo 2 ndo aleta kwangu. Hizo kilo 2 unazomlisha dada, nusu analeta kwangu.
Ishia
Mama upo?
Eti nusu anaita kwangu dada.
Wewe mnenepeshe, sisi bado tunakula bure.
Nikufundisha kitu ambacho ukifahamu ndugu wangu.
Mama upo?
Si umenielewa? Bwanangu mimi anachupila chuma. Sijawahi kushia na mwanamke yoyote. Alafu mume wangu mimi anaangalia mwanamke wa kushia sio wewe. Wewe ni kwa kipi?
Hey, ndo ushashare kwa taarifa yako upo.
Yaani
Yaani kama una mwanaume wako anaangalia watu wa kushare nao, mimi ndo kashashare, ushashare na mimi hizo hela unazompa unaposema unamhudumia ndo anazileta kwangu upo.
Alafu dada usijiamini kama ipo kwenye utawala wangu, umenielewa?
Kwa utawala gani? Kwa kitu gani?
Yaani unavyomuona kwa ipo kaja kuchukua nani?
We nani kwa mfano?
Alafu siongei na wewe, naongea na Konga wangu. Alafu samani sana mta unawaangalia sana. Tamaa mmeziweka mbele. Msione bwana wa mtu ananawili. Mnajua anaisha vipi? Dada mimi natafuta hela kivulini, sitafuti hela juani.
Hey.
Sigongi milango ya watu ni hela za taka. Sio umenielewa ndugu wangu? Hapa yenyewe kaja kuomba hela kodi, hapa yenyewe kashafukuzwa. Sio alafu wewe Konga, mimi natafuta pesa kwa ugumu na kuhudumia. Wewe hujaja kuomba hela kodi hapa? Hujaja kuomba hela kodi? Sasa hivi nataka kukutana sehemu na malaya mwingine. Wewe mbona nidharau sana Konga? Mbona nidharau? Wewe unasemaje dada?
Wewe ulikuwa unatakaje?
Samani sana.
Wewe una cha kunifanya, utanifanya nini?
Unakotaka wewe popote vile unaenda kusimchukua mashetani ya kwetu. Sasa hivi nita dada vile vinavyotaka kusema kwambia mimi siwezi kushindana na mpuzi kama wewe.
Utanifanya wewe cha kuniambia na utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Huna cha kunifanya kwa taarifa yako baba.
Nyie, mbona mnakuja kunicharua shoga yangu?
Hapa ndo umefika. Huyo Konga hapa kafika, kama wewe ulikuwa unampa hela zako ndo kwangu alikuwa anazileta mama upo.
Alikuwa anazileta funa nitambia kabisa.
Hey!
Dada, nisikize nikwambie kitu kimoja.
Utajua hujui upo mama.
Hela zangu mimi natafuta mwenyewe, sijawahi kushia na mwanamke mwenzangu, si umeelewa?
Unasemaje? Wewe ulikuwa unasemaje?
Alafu siwezi kushindana na wewe mpita barabarani mpaka upite majumbani mwa watu dada hela za kodi. Si unaelewa?
Hey, ndo nimependwa hivyo hivyo.
Shoga yangu mimi natafuta hela kwa shida, nalea mwana kwa uchungu.
Utajua hujui, utajua hujui.
Sijui unanielewa? Naomba upotee. Kabla sijakumalizikia potea.
Kama wewe unamlea mimi ndo nilikuwa nakulea huko. Na wewe nitajua pa kupata.
Naomba sogea. Yaani mpuzi, leo ndo utanijua.
Wewe.
Wewe unanifanya mimi mpuzi. Unanifanya mimi mpuzi. Yaani Konga mimi nakuhudumia na kulea mpuzi wewe.
Basi basi.
Unajua mimi sio yapi?
Basi basi.
Unajua mimi sio yapi? Sasa nisikize mpuzi. Si ulikuwa unafukuza nyumbani kwako kwa sababu kodi una.
Samehe.
Sasa leo ndo kodi zinaisha. Mpuzi mmoja wewe. Na unikome mpuzi. Alafu wewe mdai takataka. Hii hapa ndio imeanza. Baada ya mwisho nitakuelekeza kama kachumbari mboga au la za pilau. Wewe una maji ya ugali, sisi tunalia pilau. Wewe mmoja wewe. Na wewe mpuzi, koma kunijua.
Basi.
Si umeelewa? Koma.
Samehe. Basi.
Nyauba mmoja wewe.
Robert, yani ndio umefikia kwenye kunikimbia tena. Yani unanikimbia, tumefikia huko ndugu yangu.
Hapana. Ila pesa yako ya taka nitakupatia kesho.
Mimi wala sikuwa na haja hela ya taka. Na ninachokihitaji unakijua. Hivi kwa nini unanizungusha? Au mimi nina kasoro gani yani ambayo ninayo?
Hamna, mbona hauna kasoro yoyote? Mbona uko sawa tu?
Sasa kwa nini unanizungusha Robert?
Unajua Amina, mimi kuna mambo hayako sawa yananichanganya. Na ndio maana unaona hata ile swala lako kukujibu inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo akili yangu ikitulia mimi nitakutafuta.
Kitu gani kinakuchanganya? Yaani hicho ambacho kinafanya mpaka yani jibu langu linachelewa, yani unashindwa kunijibu kwa sababu ya hayo mambo. Ni mambo gani nataka kujua?
Nitakwambia tu, nitakwambia siku yoyote.
Hamna, niambie tu sasa hivi, nataka nikufahamu. Niambie tu usijali.
Sawa. Pale napokaa pale, mi pale na changamoto nadaiwa kodi. Sasa yule mwenye nyumba alinipatia muda kidogo nimpatie pesa yake. Nimejitahidi kutafuta lakini kidogo hela imekuwa ngumu. Sasa hapo yenyewe unavyoona ananisumbua, anahitaji pesa yake. Nimejaribu kwenda huko kuangalia angalia vibarua, kidogo imekuwa mtihani. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo mimi inanifanya kidogo mambo yangu mengine yasiendelee.
Kwani wewe unapoishi unalipia shilingi ngapi?
Pale napokaa pale kodi 30,000 pale.
30,000. Unalipiaga miezi mingapi?
Nalipaga miezi mitatu. Kwa hiyo inakuwaga 90,000.
Mimi nitakupa hiyo hela. Unashangaa nini? Nitakupa hiyo hela.
Au nitumie tu kwenye simu?
Hapana, wewe nitafute, kuna sehemu nitakuelekeza utakuja kuchukua. Nitakupa bila shaka.
Sawa, asante.
Nitakupatia. Upokee simu zangu. Najua unaziona. Unaziona kabisa?
Unajua simu yangu inasumbua, kwa hiyo wakati mwingine nikitaka kupokea kama inakuwa ina stuck hivi. Ila nitajitahidi.
Hebu acha mambo yako, pokea simu zangu bwana.
Aya, asante.